Sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Ngombe kueleza kuhusu habari ya gombo la chuo ambapo Bwana aliniweza kunilisha gombo la chuo.
Uniongoze na huruma zako,
Sawa. Ngoja tuone, nikueleze vizuri ili uone namna ambavyo kuna watu wanajiuliza mimi ni nani, mimi ni nani?
usiponibariki siwezi kwenda.
Ndugu yangu, sitakwambia mimi ni nani kwa sasa. Mwingine atasema huyu ni Paulo, huyu ni Musa, wewe ni nani? Mpaka Mungu anajionyesha kwa kiwango cha namna hiyo. Sawa. Mimi ni Elia. Sawa. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja, sawa. Hata wakati wa Elia manabii walikuwa wengi sana. Sawa, manabii wa Mungu walikuwa ni wengi na manabii wa shetani walikuwa ni wengi sana, manabii wa Baali. Sawa. Lakini manabii wa Mungu walikuwa wanauawa wengi wengi wengi. Sawa. Je, Mungu alikuwa ni manabii wake akiuawa? Hapana. Lakini kuna nabii mmoja tu aliyesimama na kuangamiza manabii wa Baali karibu 450. Sawa. Si ndio? Na kazi ile baada ya kutokuimaliza akaja Yehu. Sawa. Akaja kuimaliza, kuja kumaliza manabii wa Baali. Biblia inasema ukamtie mafuta Elisha, ukamtie mafuta Yehu, ukamtie mafuta watumishi wangu ili wanilipizie kisasi kwa Baali. Manabii wa Baali asiyeuawa na Elia atauawa na Yehu au atauawa na Elisha. Sawa. Kwa hiyo si kwa Mungu alikuwa au alikuwepo Mungu, lakini kuna nabii mmoja tu ndo aliteuliwa kupambana na Baali. Ndio maana wale manabii wote wali wa Mungu walikuwa wanauawa kwa sababu haikuwa nafasi yao wao kupambana na Baali. Sawa, sijui unanielewa. Maana kila nabii ana kitu chake ambacho kimeletwa, ana namna ya kupambana. Sawa. Kwa hiyo manabii wa Mungu walikuwa hawawezi kupambana na nabii wa Baali. Ndio maana walikuwa wanauawa. Sawa. Hata wengine wakaenda kufichwa msitu, wakaenda kufichwa kwenye mapango. Lakini Elia ndio aliletwa maalum kwa ajili ya kupambana na Baali. Sawa. Na ndio maana alimshinda Baali. Sawa. Aliwashinda manabii wake wote 450 na kuwaua. Sawa. Lakini kama unavyojua makosa kwa mwanadamu yapo, naye akafanya kosa na kumwogopa Yezebeli, basi ikawa kazi ikaonekana imemshinda. Bwana Yesu asifiwe. Nakuja kwanza, naomba nisome Biblia Ezekieli 3. Nisome mpaka mwisho. Tapendeza zaidi, alafu nitakuja kueleza. Sawa. Akaniambia, mwanadamu, kula uonacho, kula gombo hili, kisha enenda ukaseme na wana wa Israeli. Basi nikafunua kinywa changu, naye akanilisha lile gombo. Akaniambia, mwanadamu, lisha tumbo lako, ulijaze tumbo lako kwa hili gombo nikupalo. Ndipo nikalila, nalo kinywani mwangu lilikuwa tamu kama utamu wa asali. Akaambia, mwanadamu, haya enenda waambie wana wa Israeli, haya enenda waendee wana wa Israeli ukawaambie maneno yangu. Maana wewe hukutumwa kwa watu wa maneno mageni ama kwa lugha ngumu, bali kwa nyumba ya Israeli, si kwa watu wa kabila nyingi nyingi wenye maneno mageni na lugha ngumu, ambao hawawezi kufahamu maneno yao. Bila shaka kama ningelikutuma kwa watu hao wangalikusikiliza, bali nyumba ya Israeli hawatakusikiliza wewe, kwa kuwa hawanisikilizi mimi. Maana nyumba yote ya Israeli wana vipaji vigumu na mioyo yenye ukaidi. Tazama, nimeufanya uso wako kuwa mgumu juu ya nyuso zao, na kipaji cha uso chako kuwa kigumu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, ndivyo nilivyokifanya kipaji chako. Usiwaogope wala usifadhaike kwa sababu ya nyuso zao, wajapokuwa ni nyumba ya kuasi.
Tena akaniambia, mwanadamu, maneno yangu yote nitakayokuambia yapokee moyoni mwako na kuyasikia kwa masikio yako. Haya, fanya enenda ukawafikie watu hawa waliohamishwa kwa watu na watu wako, ukaseme nao. Haya, enenda wafikie watu hao waliohamishwa kwa wana wa watu wako, ukaseme nao na kwa kuwaambia, Bwana Mungu asema hivi, kwamba watasikia au kwamba hawataki kusikia. Ndipo roho yangu ikaniinua, nami nikasikia nyuma yangu sauti kama mshindo wa radi kuu ikisema, na uhimidiwe utukufu wa Bwana tokea mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo vitu kama hivi si vigeni, hakuna jipya chini ya jua. Sawa. Mungu kwa manabii wake wa kweli aliyewaita kweli katika kweli, lazima watapita kwenye misingi yote ya Biblia katika jina la Yesu. Ilikuwaje namna ambavyo ilikuwa mpaka Bwana akanisha gombo la chuo, na nilitaka kukimbia kwa sababu nilikuwa sijui nataka kulishwa nini, na nilikuwa bado sijapata ufahamu kwamba huyu ni nani. Sawa. Yaani kwamba nilikuwa nimefungwa. Kuna vitu ambavyo nilikuwa navifahamu, vitu ambavyo sivifahamu, mpaka baadaye alinifunulia ufahamu wa kujua nini kinachoendelea hapo. Sawa. Kwa kweli ndugu yangu, Bwana Mungu anatupenda sana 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 sana. Na Mungu kwa kweli sijui hata nisemeje. Mungu anatupenda kwa kweli. Ndugu, angalia mahali unapotumikia. Mchungaji wako anataka uone ufalme wa Mungu au anataka kukusanya tu pesa yako kwa ajili ya tumbo lake? Kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Wachungaji wengi ni wa uongo. Wachungaji wengi ni waongo. Wengi, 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 wengi wako kwa ajili ya matumbo yao, si kwa ajili ya kupeleka ufalme wa Mungu. Na mwingine anapa, japokuwa yupo ni mchungaji, lakini hajui kama ataenda mbinguni au wapi. Kwa kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Ngoja nikueleze namna ambavyo ilikuwa. Ilikuwa hivi, mimi ni mzoefu katika ulimwengu wa roho, na nilikuwa nimeibukia sehemu moja. Sehemu hii inaonekana ni sehemu ambayo ninaifahamu sana, ni sehemu ambayo nilishapita mara nyingi, sawa, lakini ilikuwa ni kwenye bustani, sawa. Naona kabisa bustani hii ni bustani ambayo ninaifahamu sana, sawa, na bustani ambayo nimeshapita sana hapo hilo eneo katika ulimwengu wa roho, kwamba ninapafahamu, yaani ninapafahamu ile bustani, lakini sijawahi kuingia kwenye ile bustani, sawa. Sasa sijui ilikuwaje nikawa nikapita kwenye ile bustani. Yaani bustani ile ni ndogo, sawa. Ile bustani iko kama ina kamlima kama kichugu fulani hivi. Alafu pembeni ya ile bustani kuna mfereji umetengenezwa mwembamba, ukuta wake umewekwa matofali ya block ya simenti. Kuna mfereji mwembamba kwenda chini, mrefu sana kwenda chini, sawa. Yaani huwezi kuona mwisho. Alafu ni chembamba tu, yaani kimfereji ni chembamba cha hivi. Alafu kimewekwa kibao cha kukanyaga. Maana yake pamoja na kimfereji kuwa chembamba hivyo, huwezi ukakivuka. Lazima ukanyage ile mbao ndio upite. Sasa wakati nimeibuka nilikuwa niko mbio. Sasa unajua wakati mwingine katika Mungu kama nilivyokuambia, waga ninaenda afu sijui naenda wapi, mpaka baadaye nianze kuangalia kwamba hapa ni wapi au nini kinafanyika hapa, si ndio? Kwa hiyo sasa nilijikuta tu nimeibukia hapo, alafu nikawa sasa nataka kwenda sasa, umeona, kupita hapo kwenye bustani. Nilivyotaka kupita sasa, mimi nitembea nimeangalia hivi, nilivyotaka kupita kwenye kale kamfereji, kulikuwa kuna kibao, lakini maana yake kuna kibao lakini hakuna njia ya kupita hapo. Kwa hiyo nikataka nikakanyaga kile kibao, nataka nipite pale. Nikasikia sauti inaniambia usikanyage hapo. Nikanyanyua uso kuangalia ni nani ameniambia hivyo. Ndipo nikaona mzee ameketi kwenye kiti cha plastiki, kiti cha bluu, sawa.
Baadaye nikarudi kushoto ambao kuna kinjia chembamba cha kupandisha juu pale kwenye bustani. Nikakanyaga kile kibao tena nikapita nikaenda. Sasa nakumbuka mimi nina haraka, sawa. Nikawa napita nataka nimpite yule mzee. Sasa nikati nataka kumpita yule mzee, akaongea akaniambia njoo uone. Yaani baadaye ndio kuja kugundua kwamba huyu alikuwa ni Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu Mwenyezi. Lakini sasa mimi nilikuwa sijajua. Kwa hiyo yani kwamba nilikuwa nina haraka kuliko maelezo. Kwa hiyo lakini yeye alikuwa ni yani unajua unapo yani kwa mfano yani nitolee mfano unaongea na mtu ambaye wewe una haraka alafu unakutana na mtu ambaye anaongea taratibu. Yani hana shida na wewe wala ana haraka na wewe. Anaongea taratibu. Yani unajaribu kufanya vitu ili uondoke yani. Lakini yeye sasa kilichokuwa kinafanyika ni sitoke. Yani nilikuwa akiongea neno, akitamka neno, yani kuna nguvu kwenye neno analotamka linanizuia mimi kufanyaje? Kutoka pale. Umeona? Akishamaliza kuzungumza nataka nikimbie. Sawa. Akitamka neno natulia, yani mpaka nikawa yani sijaelewa kwamba hivi nakuaje. Umeona? Basi akaniambia nilipofika pale juu akaniambia njoo nikuonyeshe. Yani taratibu, sauti yani ya upole, yani taratibu. Akaniambia njoo nikuonyeshe. Akaniambia sasa ile bustani ina mboga mboga, si ndio? Akaniambia pembeni ndio mzungusha mboga mboga. Akaniambia mboga mboga hizi umeziona? Nikawa nimeshafahamu ni nini. Sawa. Akaniambia angalia kuna miti mingine nimepanda imekuwa vizuri kabisa na imezaa vizuri. Angalia mti ule pale, umeona ule mti? Yaani anaongea kwa taratibu, ananiambia unaona ule mti, angalia kule. Sasa kila nikiangalia mimi sioni. Kila nikiangalia kitu gani anachonionyesha? Alafu sijaelewa ni nani. Umeona? Huyu mzee vipi? Anaonyesha, niambia tazama kule, unaona vizuri? Anaonyesha kule, unaona vizuri, unaona vizuri mti ule mti nimeupanda, umeona ulivyokuwa? Sasa wakati nikaona sasa sioni anachoniambia, sasa nikamwitikia tu nikasema sawa sawa, nimeona. Alafu nikataka kuondoka, akaniambia subiri subiri. Wakati naangalia hivi hapa mbele yangu akafanya hivi mkono wake kulia hivi, akafanya mkono wake akatoa papai. Umeona? Akaitoa papai. Sijui alitolea wapi kwa sababu sikuona kama kuna kitu chochote hapa. Sawa. Akatoa papai. Alivyotoa papai akaniambia hivi, watoto, akalimega lile papai, akalimega lile papai katikati vipande viwili. Alivyolimega lile papai vipande viwili, ndani ilikuwa na mbegu za mahindi. Sawa, sio mbegu za papai, mbegu za, unajua mbegu za papai nyeusi, mbegu za mahindi. Nikawa hapo nimeshaelewa ni nini. Umeona, nikazee mbegu za mahindi nikawa nimeelewa maana yake ni nini, lakini bado sijaelewa ile papai, kwa nini papai afu na mbegu za mahindi? Mbegu za mahindi nimeshaelewa maana yake ni nini, nitakueleza baadaye. Basi akachukua kile kipande kimoja akachukua kipande kingine akasema hivi, unaona watoto wangu, sawa, kuna mtoto wangu anayepigwa na kuonewa, atakapokuja mbele yangu na kulalamika, baba nimeonewa, baba naumia, ndipo nitachukua, nitakata kipande hichi kimoja, nitampa mwanangu ambaye anaonewa, na atafurahi sana nitakapompa hichi kipande cha hili papai. Na yule anayemuonea mwenzake naye akija akisema akija kulalamika, kwa nini nimempa huyu kipande hichi, naye nitampa kipande hichi. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu yo, ni Yesu yo. Wewe endelea, nitakufafanulia maana yake. Nikawa namsikiliza. Akaniambia, akachukua kile kipande kingine sasa, akaanza kukimenya sasa. Akaanza kukimenya. Alipokuwa anakimenya papai, unajua utomvu wa papai bichi, ilikuwa haijaiva, ni bichi. Akimenya, unajua huwa inatoa utomvu mweupe afu utomvu unawasha papai. Sasa mimi nikawa naogopa ule utomvu usinidondokee. Unadondoka miguuni na kwepa hivi na kwepa hivi. Anamenya.
Yaani sijamuelewa bado, anamenya. Anamenya, akaniambia sasa wakati analimenya, unajua papai lina mduara. Sasa anamenya linakuwa sio papai tena, linabadilika. Linakuwa kama karatasi. Sawa. Sasa mimi nikataka kufanyaje? Kuondoka sasa. Kama kawaida yangu, nikataka kuchomoka. Nilipotoka hivi, nikafika, nikatoka nje ya kale ka bustani. Nilipotoka nje, akatokea mtu mmoja mkubwa kweli kweli, amenizidi urefu, akanikamata kwa nguvu. Sasa wale alivyonishika pale, ufahamu ndio kaanza kuniani, Mungu akaanza kutengeneza fahamu kwamba nifahamu nini kinachoendelea pale. Sawa, akaanza pale ndio fahamu akaanza kuniingia. Nikajua huyu alinikamata ni Mikaeli. Akanishika, akanisogeza mpaka pale nipo kwenye alipokuwa anamenya lile papai. Lakini sasa aliponisogeza pale, fahamu ndio zikaanza kunijia, nikaona kumbe sio papai tena. Kaanza kuona kwa sababu lilikuwa linabadilika, inakuwa kama karatasi, kama karatasi. Pale ndio nikasema nikaangalia kumbe sio papai, kumbe sio papai, kumbe sio papai. Ndipo nikaambiwa ni gombo la chuo, gombo la chuo. Sawa. Nikasema ni gombo, ndipo nikapewa nikalila. Sawa. Na nikajua kabisa huyu ni Bwana. Kila kitu ndio fahamu kanijia, kila kitu kikawa wazi pale. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Nilifurahi sana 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 nilivyofahamu hivyo. Lakini nikajua kwamba ni kwa nini imekuwa hivyo. Sawa. Na nimefurahi sana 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 kupita maelezo. Sasa nikupe maana sasa taratibu taratibu. Aliyeketi pale alikuwa ni Bwana Yesu Kristo, ni Mungu wetu. Sawa. Yaani anaongea taratibu, yani kwa taratibu sana. Zile mboga mboga za majani ulizoziona zimezunguka kwenye bustani pembeni ni watumishi wa Mungu wa kweli ambao Bwana amewaandaa. Ile papaya limega mara mbili, kwamba kama alivyosema kwamba watoto wangu atakayeonewa na kuja kulalamika mbele yangu nitampa ili papai kipande hichi, atafurahi sana. Ni Mkristo yule ambaye mtoto wa Mungu wa kweli, anasimama kwenye kweli. Sawa. Yaani lazima uwe na malalamiko kwa Mungu. Sawa. Lazima uwe unashtaki kila itopo leo, lazima uwe unaomba kila siku Bwana aweze kufanyia yaliyo mema. Maanake usipomwomba Mungu, maanake umeridhika na maisha ulionayo, umeridhika na tabu ulionayo. Sawa. Ile gombo la chuo, sawa, ambao uliona kama ni papai lakini si papai, ni gombo la chuo. Angalia ndani ilikuwa na mbegu za mahindi. Yaani papai lina mbegu za mahindi. Sawa. Yaani mbegu za mahindi maana yake mbegu ni neno la Mungu. Yaani mbegu za mahindi ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu lililoshiba, lililojishoteleza, la Mungu kweli. Kama sio mbegu ya mahindi, mbegu nyingine, basi yani hiyo sio neno la Mungu. Yaani hiyo neno haitoki kwa Mungu, sio neno la Mungu. Hiyo ni kitu kingine. Sawa. Kwa hiyo ni mbegu za mahindi ni neno la Mungu lililo kwenye gombo la chuo. Sawa. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa nakuletea neno la Mungu, maana yake nakuletea, na unaponisikiliza maana yake ninapanda neno la Mungu ndani yako, kwenye kweli ya Mungu ikae ndani yako na umjue kweli Mungu, na ili uweze kutengeneza njia ya kwenda kuona ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si tu unasikia tu neno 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 halafu uelewe nini kinachoendelea. Kwa hiyo hicho ni kibali ambacho nimepewa juu ya dunia, juu ya wafalme wa dunia, juu ya mataifa yote, katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo neno ambalo nitakuwa nakuletea hapa au maneno ambayo nimekuletea yote, kama ninavyokuambia, hayatoki kwangu, hayatoka kwa Mungu Mwenyezi. Kama ulijua kabisa maisha yako yote ukajua kama Mungu ni kitu cha kuwazika au cha kufikirika, Tambua hakuna kitu cha hivyo. Mungu yupo na anafanya kazi na watumishi wake wa kweli. Manabii wa kweli wako wengi na wa uongo wako wengi. Sawa. Lakini kama nilivyokutolea mfano kwa Elia na Baali, ndivyo nilivyokutolea mfano sasa. Ndio ninachokueleza sasa hivi kwamba shida manabii wa uongo unashindwa kutambua kwa sababu juu Biblia. Biblia imewekwa wazi kabisa, imewekwa wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, Mungu akubariki sana. Huo ndio mtiririko mzima wa kukutana na Bwana katika bustani yake ya Edeni, katika bustani yake iliyo njema. Na labda nimalizie kwa sababu nilikuwa nataka kile kitu hata nisahau kwamba hii bustani ni nini? Sawa. Hii bustani ni nini? Hapa nitaka nisahau kidogo. Sawa. Hii bustani si bustani kama unavyofikiria wewe. Sawa. Hii bustani kwanza hapo ni katika mbingu, sawa. Hiyo ni mbingu, sawa. Na nipo katika bustani ya Bwana wa majeshi ambayo iko mbinguni. Sawa. Umenielewa? Kwa hiyo kile kimtaro ulichokiona, sawa, ile ni misingi ya mbingu. Sawa. Kama nilivyokueleza mwanzo wakati siku ya kwanza nilipokwenda mbinguni, sawa. Nilikwambia nilikuwa nawekewa vibao vya kukanyaga ili kufika kule. Kama nisikanyage nje ya nani, nje yani nje ya vile vibao, si ndio? Kwa hiyo haka unaona ni kamtaro kadogo, lakini yani kwamba ndio ilikuwa ndio yani ni kamtaro kadogo, lakini huwezi kukavuka ukakaruka, lazima ukanyage kwenye mbao. Maana yake leo ndio lile gap ambalo liko wazi kutoka kwenye ulimwengu wa giza mpaka kuona kufika mbinguni, yani kutoka kwenye ulimwengu wa giza kuja mpaka ilipo mbingu, sawa. Ndio kale kamfereji unako kaona pale, sawa. Lazima ukanyage kile kibao kama nilivyokuwa nimekanyaga vile vibao wakati natembea, ndio hicho hicho, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Uwe na